Besti, karibu tena kwenye channel yangu ya Official Mina's Vlog. Kama ndo kwanza unaingia mara kwanza, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ukilike utasababisha video yetu isambae kwa watu wengi zaidi na watu wengi wazidi kuelimika. Na kama wewe mwenyeji basi naomba usisahau kucomment, usisahau kulike, tupeane support jamani. Na kitu kingine wapenzi, mkiona matangazo yamepita kwenye video msiskipu. Kama hutaki wewe liache, yani acha liendelee, wewe acha simu nenda pembeni, ukirudi utakuta ile sehemu ya matangazo limepita, utaendelea na video yako, kwa sababu mkiskip mnakuwa mmetunyima sisi haki zetu za msingi. Kumbuka kuandaa video, kutenga muda ni kazi kama kazi nyingine. Natumaini mmenielewa. Sasa tuendelee besti. Sasa bwana, leo niko na kazi na masingomaza. Simaanishi nitawashika masingomaza peke yake, hata masingofaza. Lakini sana sana tunazungumzia masingomaza kwa sababu wengi wanabweteka. Wengi mtu hajahudumia mtoto anaenda hospitali jamii, anaenda wapi apate kitu. Nikwambie kitu, kama una mama, kama una dada, kama una mlezi ambao unajua una uhakika unaweza kumwachia mtoto wako, fursa ziko nje. Asikwambie mtu, fursa ziko nje. Hebu jisacrifice kwa miaka miwili toka uje upambanie mtoto wako. Kwa sababu mwisho wa siku utakaa, okay, mtaangaliana, utasumbuana na baba mtoto, mwisho wa siku hamna utakachopata. Kwa leo sana ni kwa ujumbe wangu kwa masingomaza. Njoeni nje jamani. Hizi kazi za ndani mtu ukisema yani usipo kama mimi kazi za ndani nyumbani unafanya. Kazi ni zile zile. Tena izidi ipunguke, tumezidishiwa na mashine. Of course sawa, nyumba mwenzako nyumba mwenzako tu, lakini wewe fanya kama kazi kwa sababu unapata mshahara, na mshahara utakaopata huku ni mkubwa. Inawezekana mshahara utakaopokea huku utashindana na wafanyakazi wa Tanzania wa serikali au wa grade za chini chini, sitaki kumention majina. Walioko kuna grade za chini na wewe mfanyakazi wa ndani wa huku mnashindana, na inawezekana ukawazidi. Yaani sio inawezekana, asilimia kubwa umewazidi. Acheni kuogopa. Unakuta mtu nakutaga comment, dada mimi nataka kuja lakini nasikia huko mnateswa, nasikia huko watu mnauliwa, mbona sisi hatujafa? Yaani kwamba mtu tu atoke akuue tu, astaghfirullah. Yaani hilo swala halipo. Anayekufa hadi yake imefika, anayekufa malazi, hata Tanzania watu wanaumwa malazi wanakufa. Wewe ukiamua kujitoa, jitoe uje ufanye kazi. Unakaa sawa, unabweteka, unakaa unalia na mtu akuhudumii mpaka lini? Fursa zipo. Mimi huku nimeshuhudia masingomaza wengi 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 kuliko maelezo. Sio Omani, sio Dubai, kifupi Gulf. Kila unayemwona asilimia kubwa ni single mother. Mwingine alifiwa na baba mtoto wake, mwingine alifiwa na mume wake, mwingine aliachwa, mwingine kamwacha baba na watoto kule alee, yeye aje kutafuta kutokana na maisha magumu. Lakini cha ajabu wewe uko nyumbani, mama unaye kumwacha mtoto, dada unaye kumwacha mtoto, au mlezi unaye kumwacha mtoto, unabweteka, kazi yako kila siku tu kuulizia Damina anataka nije, Damina anataka hiki. Of course mimi ukiniomba ushauri nitakupa. Swala la kutimiza ni wajibu wako. Wewe utakavyokaa Damina Damina, wenzako sisi wale tunazidi kupaa. Na sio kama tunajisifu, lakini tunazidi kupaa, tunazidi kutanuka kiakili, kimawazo na kifikra. Kwa leo sina mada kubwa sana wala sina niuzana, nataka niongee na nyie masingomaza au sisi wanawake ambao tushafeli shule, tushafeli maisha, tushafeli kila kitu, lakini bado tu tumeng'ang'ana kukaa Tanzania kisa kuogopa kusafiri. Huu uoga ndo unatuponza. Jamani, kama ile nono kama mimi, Waganda wengi, Wakenya wengi. Huwezi amini mimi ninakutana na watu, kila mtu akiniuliza Tanzania niko peke yangu. Unakuta mmekaa tups, Waganda kibao wanaongea Kiganda. Waganda wanapenda sana kuongea lugha yao Kiganda. At least nikikutana na Mkenya ndo kidogo tunaliona Kiswahili na Kiingereza. Lakini sasa sio wengi, bora Wakenya kidogo wametuzidi kuliko Mtanzania. Hapa maeneo kama Mtanzania niko peke yangu. Yaani mpaka najisikia vibaya. Mimi nahitaji tujazane. Hii 2024 mpaka 2025 nahitaji tujazane. Niko tayari kukupa ushauri, niko tayari kukupa direction, niko tayari kukusaidia mawazo, niko tayari kukusaidia kwa kila unachohitaji, kasoro pesa tu.
Mimi nakupa njia ya kupata pesa, ila sikupe pesa mkononi. Nifate kwenye comment. Wengi wananifuata kwenye comment, Damina nataka kukutafuta na maongezi nawe, na hapa naambia njoo kwenye account yangu, ukija kwenye account yangu nakupa namba. Unanifuata na kuja na kuhadisia. Tanzania tujitahidi jamani. Leo nisiwachoshe sana. Sina mengi sana, ila usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia usiskip matangazo. Bye bestie.